Mungu mbele, kweli hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Tumerudi tena Ukambani. Hapa kuna nyumba imejengwa ya kimataifa. Hey, yani hii ni Karen Ukambani. Na kitu ya kwanza nimesema leo nianzisha video yangu kutoka ndani cause kitu ya kwanza venye mimi niliingia kwa hii nyumba, client mwenyewe, contractor mwenye alikuwa anamjengea hii nyumba, kuna mahali sehemu moja walikuwa wanasumbuana na yeye sana na ilikuwa inamboesha cause unapata kuna dining area na bado kuna sitting kule, na ukipata hii, hebu karibia, ukipata hii side kulikuwa kumetengenezwa dirisha na kulikuwa na mlango ndio kuna dirisha iko pale na kuna mlango, ndio nakuwa sasa unakuja unaingia dining. Na akaniambia Prezzo venye aliniita cause nimekufuatilia sana pale YouTube, niliona show yenye mlipiga na Lynn Ngugi, nimefuatilia kazi yako. Akaniambia anataka umtengenezee kitu mzuri, at least hata mimi familia yangu, mke wangu, tukifika hapa ile sehemu tunaongeleanga sana ni sitting. Na unajua akaniambia mi anasikianga anaboeka sana na hii sitting yake, naweza mtengenezea nini ndio afurahie. Mi nikamwambia unataka kitu kama hiyo, usikuwe na shida. Angalia sasa ile kitu tumetengeneza hapa. Mi nilikuja mimi mwenyewe nikamwambia ndiye anunue plain sheet na anunue mbao za 81 na anunue plywood ndio nimtengenezee kitu kama hii. Very simple, hata si complicated. Ndio angalia, karibia. So ndio maana angalia tu vizuri, kuna hii ukuta ilikuwa imepigwa nail, ilikuwa imepigwa plaster, na angalia ukuta venye ilikuwa. Ukiangalia kule kote tulikuwa tumechonga ndio tufikie ile chuma, hiyo chuma ndio tukaishikanisha na hii curved yetu nilitengeneza hapa. Hata wenye waliangalia tukianza hii nyumba, hata walikuwa wanauliza ni nini tunatengeneza hapo, hiyo kitu itakuja venye mwenyewe anataka, hata mwenyewe hakuwa anaingia. Angalia ile moldi tumeweka hapa, ni very simple. Hebu nenda the other side kule, nenda pale waone, waonyeshe hapa side hii. Ukiangalia kuna hii pattern tumeweka hapa ndani, na nimerudi tena hapa nikaweka molding. Hii nimeweka tu ring very simple, hata haijatoka nje, na nimeweka hii ya chini, ndio ile skirting watakuja kuweka pale, ikuwe ni ambao, ikuwe ni ya mbao na ikuwe ni ya tiles, ndio watakuja. Hii ni 4 inch, ndio watakuja waeke hapo. Mwenyewe kama kuna kitu ameangalia na akafurahia, ndio hii. Kwanza akaingia kwa mfuko akanipa 30,000, akasema yeye amefurahia. Sasa hii nyumba yake imekuwa ni Karen Ukambani. Angalia tu hiyo kazi venye tumepiga kazi mzuri. Hebu songa nyuma tuwaonyeshe, bado kuna hii dining area. Dining area kuna muhindi alifika huko alisema atakuja amletee mbao waweke pale ama waweke tiles pale na pale juu. Mimi venye nilifika nikamwambia pale tunachonga tu na simiti. Simiti ndio mwisho wa mawazo, na molding yangu ni very simple, si complicated. Ndio mnaona hii video tumeanza na side ya ndani, so tunaenda pale nje na ile kazi tunafanya hapa ndani nitawaonyesha. So angalia hiyo dining area venye imechomoka tukipaint. Mliona video ya kwanza venye niliupload hapo YouTube tukiingia hapa kwa Kadhoka na timu yangu pale, nikamwambia nitawaletea before na after. So tunaendelea sasa, after nitawaletea tukimaliza painting, cause kazi ya painting ni yangu pale. Na hii nyumba side ya nje tumefanya kazi nzuri. Hebu kuja. Unaona pia tuko na wainscoting. Wainscoting hapa tumeweka tu ya hii ni mchanga na simiti. Watu wamekuwa wakitumia fiber, lakini mimi natumia sand and cement. Pia hapa tumetumia steel na binding wire. Steel na ngongelea kwa ukuta na binding wire tunafunga kwa ukuta, ndio tukipiga molding ikikauka. Hii hakuna siku hata moja, hata ugonge na nyundo itatoka na hiyo plaster walikuwa wamepiga. Na ndio maana mimi kazi yangu natakanga nifanye kazi unique na kazi very simple, kwa kila mtu anataka kazi very simple, si complicated. Na ukiangalia hii nyumba, hebu nenda the other side kule, nenda usimame pale tuwaonyeshe. Geuza kamera, simama pale. Ukiangalia watu siku hizi, nyumba kama hii ndani kuna viti, kuna TV. So watu hawataki vitu very complicated, wanataka vitu very simple. Hata ukiangalia hiyo dining area, sitting area na dining, ukiangalia na wainscoti na kuna pattern nimeweka pale juu. Ukiangalia hiyo kitu hata ukiwa haikai, si complicated. Ukiingia kwa hii nyumba hata upange vitu wako, unaona kweli nimetouch kutouch, nimetouch ndani, si kufanya vitu mingi. Na mwenyewe alikuwa anataka niweke wainscoting kila mahali, lakini mimi si kuweka, cause hiyo inafanya nyumba inakuwa too much, inakuwa too busy. Ndio maana mnaona niliweka tu moldings kidogo hivyo. Kitu.
Kwa kwanza mi kuna naangalianga ni pesa. Kuna mafundi wanatafuta pesa na watu pesa, kila mtu anatafuta pesa, lakini kuna mimi, kuna kitu ingine natatafutanga. Kuna watu wengi mabeshte wa huyu mafriends wake watakuwa wanamtembelea na najua wanajenga. Kuna mtu anaweza kuja hapa aone huu mtu wa molding alifanya vitu too busy, so yeye hata aseme sitampa kazi, lakini wale wote wamekuja na yeye wakifika hapa wanasema wow, huyo jamaa wa moldings huyo si mchezo, ile kazi amefanya hapa, amefanya kazi nzuri sana. Kwa hiyo wakiangalia nimetouch touch, si kuweka vitu mob. Nataka hebu kuja sasa tusonge, hebu nini, ukiangalia hiyo side unaona hiyo dining venye tumetengeneza, na hii tukimaliza kufanya painting ndio utaona sasa utamu wa hiyo dining venye imekuwa. Unaona venye imesimama, kitu iko level na iko hose pipe. So nataka tutembee na nyinyi muone hizo ni wainscoting. Pia hapa nimeweka wainscoting tu kidogo kidogo sana, nimeweka wainscoting kidogo. Pia kuna hii side nimeweka tu wainscoting kidogo sana, ukiingia unapatana nayo pale. So hiyo staircase unaona ile maneno tumefanya hapo bado, na hii ni simiti na mchanga. Hiyo ni simiti na mchanga ndio tumefanya hivyo, na imeishia tu hapo. Hiyo ni simiti na mchanga. So hii sasa tumekuja, tumetoka side ya ndani pale, nimekuja side ya nje. Side ya nje tumefanya molding kwa madirisha, tumefanya molding pillars, tumefanya molding, kuna pale kuna pergola tumeweka moldings pale. Kitu ya kushangaza ile imekuwa hapa. Mwenyewe venye nilifika hapa aliniambia, "Prezzo, kuna nyumba ulifanya pale Kakamega, kuna bungalow ulitengeneza Kakamega na tuliona gutter yake. Niliwatch YouTube yako pale cause nimekufollow kila mahali, niliona ilikuwa ya square kama hii yangu. Kuna venye unaweza tengeneza hii yangu ikuwe curved kama hiyo niliona." Nikamwambia kuna mkate mgumu mbele ya chai, cause mimi najiamini. Iko great gutter ilikuwa ya square na sasa hii hata kuna, hebu geuka, kuna nyumba ingine pale inafungwa na inafungwa hiyo square gutter, na niliwaambia bado wafunge ikuwe square gutter ndio yote sasa tuirekebishe ikuwe kama hii. Ukiangalia pale ni curved gutter ndio nimetengeneza pale. Ukiangalia hiyo nyumba venye imejengwa, chini imejengwa na bushstone, na ukijenga nyumba na bushstone na juu ni plaster tu kidogo kidogo. Ukiangalia moldings pale ni kutouch touch tu kwa pillars, tukiweka kitu very simple. Tutaenda pale, hii ni front face, tutaenda back side na side za this side na hii side. Muona ile kazi tumefanya hapa kwa Kathoka, Makueni County, watu wa Kithuki ye kanga ye mola ndizi ya kuthinako. Unaona ile kazi tumefanya hapa. Ukifika kwa Kathoka ukielekea na Kathonzweni, ndio hii nyumba tu iko kwa barabara, utaiona sehemu moja kuna ndizi mingi, utaona hii nyumba na Prezzo ndio amefanya kazi ya molding pale. Pia nimeshukuru sana Wakamba, mmekuwa mkinisupport sana kutoka last year mwezi wa 10 nimefanyia Wakamba kazi. Wenye sijaifanyia kazi hii Kenya ni Wamasai. Wamasai hata hizo Nyata House munajenga, muniite niwafanyie molding. Nimekuwa nikifanyia Wajaluo sana kazi. Wakisii nilikuwa nalalamika nikijiuliza mbona Wakamba munipei kazi, lakini kumbe ipo siku nyota yangu sahii iko Ukambani, bado mmeniona Kitonga Garden Resort, niko Kitui pale, pia runda ya Ukambani inaendelea. So sahii tuko Karen Ukambani, hapa tuko Kathonzweni. So unaona ile kazi inaendelea hapa sasa. Kuna hii ni flower bed, niliambia mwenyewe ajenge juu hizo pillars venye ziko. Tumeweka molding sasa kwa hiyo pillars za nini, kwa hizo pillars za round. Ukiangalia hii nyumba imejengwa na bushstone hapo, unaona ile molding tumeweka hapo ni very simple. Na kuna client wanauliza mbona Prezzo molding zako hazicrack, mbona na zinaona wengine na tunapigiwa simu tunaona zina crack crack. Hapana, inategemea na touch ya mtu. Angalia, hakuna mahali molding zangu zime crack, so iko hivyo. Na uingia hapo YouTube ni Prezzo Logistic Mouldings, subscribe my channel. TikTok ni Prezzo Logistic Mouldings, unifollow. Facebook ni Prezzo Logistic Mouldings, pale unifollow. Namba yangu ya simu ni 0726675694. Pia niko na website. So tumerudi side ya nyuma. Ukiangalia hapa nyuma ile kazi imefanyika, angalia kwanza tu mabati na kule juu kabisa tumefanya molding. Ukiangalia mabati ya mwenyewe tulikuwa tumefunika hii nyumba yote na makaratasi. Na kitu ya kwanza kabla niendelee, kama umejenga nyumba yako Umejenga swimming pool, umepanda nyasi, umeweka kabro, umeweka vioo. Mimi hata nitie kazi yako compound tutaacha tu venye iko, cause najua kuna clients wengi wanaweza kuwa wanajiuliza, na nyumba ikiwa imepakwa rangi, imewekwa vioo, kila kitu inaweza fanyiwa molding. Tunafanya molding ile iko, tunafanyanga molding, tukimalizia ile tunamalizia, tunarudia tu ni rangi na hiyo molding zetu, lakini compound yako inabaki tu pale ikiwa safi, cause tunatandika makaratasi kila mahali. Kama ni vioo yako tunafunika kabisa. Hata kuna nyumba tulijenga pale, tulienda kufanya moldings pale after ile Zari alikuja ustua pale Runda, tulienda pale na hiyo nyumba iko na kila kitu, iko na nyasi, iko na swimming. Tulienda pale tukarudia kila kitu na tukapaint. Mwenyewe alikuja hata akafurahia na ile kazi tulifanya pale. Kwa hivyo watu wa Runda, watu wa Karen, watu wa Syokimau, kila mahali, hata Kisumu, kama nyumba yako unajiulizanga, unajua Prezzo nimemfollow, lakini naona kazi yake ni safi na juu nyumba yangu nimemaliza paint, anaonanga. Unajua kuna watu wanaweza kuwa wanasema cause tumemaliza nyumba, watu wakikuja hapa watachafua, heri tu nyumba ikae hivyo. Hapana, lete nyumba. Eh? Lete nyumba tuweke mold, yani makeup, yani tumold nyumba ikuwe ni palace. Eh? Kwa hivyo tuko maeneo ya Ukambani. Mi najivunia kitu ya kwanza na kazi yangu ile nafanya na nimejituma. Hata wale wamenifollow mnaona ile kazi nimefanya hapa Ukambani. Kwa hivyo nimeshukuru sana Wakamba na Wajaluo, munipe kazi, Wakisii mulete kazi, Waluhya, kila kabila mlete kazi. Na Wamasai sijaiwafanyia kazi, lakini nitaomba Mungu sana, fungua njia Umasaini sasa nifanyie Wamasai nini kazi ya molding. Kwani Wamasai hamjui molding? Tunataka sasa tuwamoldie. So mnaona ile kazi tumefanya, kuna skirting pale chini, tumeweka hiyo skirting molding, pillars hapo, madirisha yote tumeweka molding. Angalia, angalia hiyo concrete gutter pale juu, ile maneno tumefanya hapa Ukambani. Kuna flower bed, unaona venye tumemold hiyo flower bed na kuna pillars pale pale ndani, mwenyewe anaweka mataa na anaweka pembu za white. Kwa hivyo hii nyumba imetoka vizuri sana. Wenye wanajua hii nyumba, angalia tu hiyo nyumba. Architect engineer mko wapi? Muone ile kazi Prezzo amechinja hapa Kathonzweni. Eh, unaona hiyo nyumba venye tumefanya kazi mzuri. Angalia tu kazi yenye imefanyika kwa hii nyumba, ni kazi mzuri sana. Tumeiona huyu jamaa amefanya kazi mzuri sana, madirisha pale juu kuna pangola, tumeweka moli zetu ni very simple, hata nitie nyumba yako ha? Na kuna watu wanaweza kuwa wanauliza Prezzo, na tunaonanga unafanya kazi kwa hizi manyumba makubwa, sisi tunaweza fika bei? Hapana, mi nafanyia kazi ukuwe mkulima mdogo, mkulima mkubwa, mi nakufanyia kazi, bora tu tuelewane. Hata ukuwe umejenga nyumba ya room moja na unataka kufanyiwa molding, niite, nitakufanyia molding safi, nitakufanyia kazi mzuri sana. Mi kuna kitu natambua, pesa ni pesa, na mi sichagui clients, cause client yule mdogo kesho ndio atakuwa mkubwa, na mi sichagui. Najua kuna watu wanakuanga na kiburi wakiona wamepata jina, lakini mimi wacha Mungu tu akuwe mbele, hakuna mkate mgumu mbele ya chai. So tumekuja the back side, ukiona venye tumemalizia pale juu kuna concrete gutter, kuna attic kule juu. Angalia ile kazi tumefanya hapa Ukambani. Naona hiyo nyumba sasa tumewaonyesha yote ndani venye tumefanya molding, nimewaonyesha nje venye tumefanya molding, na naona kazi iko safi. So ile tunangojea ni wajenge perimeter wall, ndio mwenyewe anataka nimfanyie kazi ya landscaping. Naona ile kazi nilifanya pale kwangu Ukambani, ile Runda ya Ukambani, landscaping hapo inatisha wengi, hata watu wa Runda wanasema niende niwafanyie landscaping. Hata pale Kitonga Garden Resort kuna Lazy River na ndio the best in Kenya. Tumefanya mambo sana. Kwa hivyo tuko maeneo ya Kathonzweni, Akamba ma ye mundu ye kanga ye mulwa ye kithuki wapi Kathonzweni, Makindu, yani huku Makueni county mlete kazi. Hii ni kaunti ya anaitwa nani? Mutula Junior, mlete kazi governor, nini, governor wa Makueni County Mutula Junior. Pia si tunaomba kazi, hata nyinyi mlete kazi, tuwafanyie kazi. Hata kuna maombi mi napiga kila siku, naambia Mungu fungua njia sasa tuingie hapa, hata kama ni State House, eh? Tupige molding pale, tuchange sasa hizo mapillars, hizo ni vitu za kitambo, inafaa sasa tuweke digital, eh? Inafaa tuweke sasa ile molding, hata Ruto akiwa pale anafurahia kuona sasa State House. Kwa hivyo mambo iko sawa. Hiyo siku moja lazima State House tuifanyie molding renovation. Hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Mungu akiwa mbele anafungua njia, tunaingia pale State House, tunapiga kazi ya molding. Huyu jamaa si mchezo kulingana na ile kazi tunafanya, na hii talent ni Mungu amenipa, ndio mimi napenda.
Sana kutithe ndio Mungu azidi kuinua kazi yangu. Ndio mi napenda sana kusupport ministry ya Mungu, napenda sana kusupport ministry ndio Mungu aendelee kupanua mipaka ya kazi. Pia next week ama next week but one mtaona Team Prezzo kuna kanisa moja tunataka kuisupport na ala za muziki pale, so mnaona ile mambo itakuwa tutafanya pale. Lazima tusupport kanisa ndio tuzidi na hii kampuni zidi na kupanuka. Na kama uko pale, mi naomba tu kazi, usiseme sita afford huyu jamaa, leta kazi tukufanyie. Kimbia tena hapo YouTube ni Prezzo Logistic Mouldings, subscribe my channel. TikTok ni Prezzo Logistic Mouldings, unifollow. Facebook ni Prezzo Logistic Mouldings, unifollow. Namba yangu ya simu ni 0726675694. Pia website ni Prezzo Logistic Mouldings. Ofisi yangu iko pale Utawala, hakuna mkate mgumu mbele ya chai, na kazi yangu ni countrywide, tunaenda kila mahali. Pia kuna kazi inaendelea Kitui pale ya mzungu alinipea kazi. Kuna mahali alikuwa anatembea kampuni kubwa hapa Nairobi akitafuta fiber molding, lakini kampuni venye walienda pale, kuna alinielezea kuna mwanadada pale amenifollow akasema usitumie fiber na nauza fiber. Akamwambia kuna kijana anaitwa Prezzo Logistic Mouldings, ingia YouTube, ingia kila mahali kwa social media, mtafute. Mzungu venye aliingia pale akaangalia kazi yangu ile nafanya, akaangalia venye tunafanya molding na simiti, akafurahisha kwanza, akasema nataka Kongo kozi huku nyumba za huko kwao wote wanatumia za nje, wanatumia fiber, lakini mimi pale tunachonga na simiti na mchanga. Kwa hivyo nime appreciate sana hiyo nyumba iko pale Kitui, hata niliupload hapo YouTube jana, ni wazungu nawafanyia kazi. Kwa hivyo kazi yangu ni countrywide, ni kila mahali, na hatutumii fiber sisi, tunatumia fine sand and cement kufanya molding, na hapa naona kazi iko sawa. Yaani Mungu zidi na kupanua mipaka, Mungu zidi kuinua hii kazi yangu, yaani na mimi nitakutumikia milele na milele, nitakufanyia kazi yako, nitasapoti ministry yako kabisa, nitasapoti wasiojiweza. Pia kuna kitu nataka kuambia youth, vijana, nataka kuambia hivi, hata kama umemaliza shule uko na degree, tafuta kazi, hata kama ni ya kuuza mayai ama nini. Mungu anainua yule mtu zidi anataka ajiinue. Pale huwezi kuwa umemaliza shule, umelala kutoka asubuhi mpaka usiku. Mungu hawezi kuja kukutoa kwa kitanda, my brother, my sister. Itabidi utie bidii ndio Mungu azidi kupanua mipaka. Usikuje kuona Prezzo ati ametrend kila mahali, unasema kuna mahali Prezzo alienda. Fedha na dhahabu yote ni mali ya Mungu. Mimi kama sio bidii yangu, Mungu angenifikisha mahali nimefika. Kozi kitu ya kwanza, mimi bidii ndio kila kitu, na mnasikia wahenga walisema, hata sijaiona hao wahenga, sio mimi, walisema bidii ndio, bidii ni mali. Kwa hivyo lazima utie bidii ndio Mungu azidi kukuinua, ndio Mungu akuje aone huu mtu anaamkanga saa 11 anaenda kazini, anainua hiyo kazi. Lakini nikilala nikilala bado ndio unajiletea umasikini. Na mimi nasemanga Mungu hakuumba mtu akuwe masikini. Sisi binadamu wenyewe ndio tunajifanya tukue masikini. Na ukikuwa masikini, ukiona mtu mwingine pale anaendelea na shine, unaanza kusema sijui ameingia wapi, sijui anatumia nini. Fedha na dhahabu ni mali ya Mungu. Bidii ndio kila kitu. Na mimi nikiwa na chance napeanga vijana. For now tuko 84 guys wenye tunafanya kazi na wao wako ndani ya Team Prezzo, na bado naomba Mungu apanue kampuni, tulete vijana tuwaonyeshe tufanye kazi, ndio tuache uzembe, eh? Tukiendelea kukua wavivu, pia wababa wanaendelea kutufanyia ile kitu, si mnajua. Kwa hivyo tuko maeneo ya Kathonzweni, hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Thank you.